Mwacheni Mungu jambo hili.
Bado simanzi imetawala kwa familia zilizopoteza upendo wao, ikiwa sasa ni takriban siku 4 hivi tangu ajali ya kusikitisha iliyopoteza wafanyabiashara 13 katika eneo la Mto Njoka wilaya ya Songea kutokea. Hii leo mbunge wa jimbo la Songea Dr. Damas Ndumbaro, ambaye pia ni waziri wa Katiba na Sheria, ametoa pole kwa familia zilizopoteza upendo wao katika ajali hiyo katika kata ya Ruvuma manispaa ya Songea. Akikabidhi rambirambi kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Songea, meya wa manispaa ya Songea Michael Mbano amesema kata ya Ruvuma ndiyo kata iliyoathirika zaidi kutokana na ajali hiyo, huku akiongeza kuwa ni viongozi wachache ambao hujitoa kwa wananchi wao.
Tulipata maafa na mheshimiwa mbunge alipata taarifa na akanipigia simu. Akanipigia simu kutaka kujua taarifa za nini kilichotokea, na nikamjulisha. Ana kawaida mara nyingi anapokuwepo kama jimboni kwake kunatokea matatizo kama haya ya msiba, mara nyingi hupenda yeye mwenyewe kuja kutembelea, lakini kutokana na kubanwa na shughuli za bunge amenituma mimi na waheshimiwa madiwani wa maeneo husika. Kwa mfano hapa nipo na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ruvuma ambaye kwa kweli ndio mwathirika mkubwa, na zaidi ya familia 4 zimehusika katika maafa hayo. Mheshimiwa mbunge alinituma tuweze niwape pole kwa niaba yake yeye mwenyewe. Nimshukuru sana mheshimiwa mbunge na waziri wa Katiba na Sheria kwa moyo wake wa upendo, lakini kwa kuwapenda wananchi wake wa manispaa ya Songea.
Na hapa baadhi ya familia zilizopewa rambirambi hizo wanatoa shukrani kwa mbunge wa jimbo la Songea.
Naitwa Athmani Rashidi Makunganya. Namshukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Ndumbaro. Sisi haya tukiyataka, ila ni bahati mbaya tu. Basi tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki pia na nyinyi akubarikie.
Semeni Florence Kunguru. Namshukuru sana kwa msaada wake. Asante sana. Sina lingine la kusema.
Kwa upande wake diwani wa kata ya Ruvuma Isa Bakari Telela maarufu kama Mr. Bigi alikuwa na haya ya kusema.
Ukisikia mtu kafariki akiwa anaelekea mnadani kwenda kupambana, ujue ni kichwa cha familia kimeondoka. Sasa kama kichwa cha familia kimeondoka, ni mtihani mkubwa sana kwa watu wanaobaki, lakini mheshimiwa mbunge ameguswa na hilo jambo. Mimi kwa niaba ya wafiwa wote ninaendelea kumshukuru mheshimiwa mbunge. Asishie kwenye jambo hili, aendelee kufanya hivi mara kwa mara kwa watu wengine yanapotokea matatizo mengine makubwa kama haya, kwa sababu hili ni pigo kubwa na ni jambo ambalo yani tumepigwa na butwaa watu wote wa Songea mjini, kwa maana hapakuwahi kutokea ajali kubwa ya watu mnadani kama iliyotokea sasa.
Salum Masamaki ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo maarufu kwa jina la Wamachinga, anasema ajali hiyo imepoteza nguvu kazi na kuacha simanzi kubwa kwa familia za wafanyabiashara.
Msiba huu ni mzito sana katika pande zote, kwa serikali, kwa wananchi wa kawaida, kwenye kaya zenyewe unaona kuna yatima wameachwa, kuna wajane wameachwa, lakini ni mipango ya Mungu, yote haiwezi kukwepeka, lakini tunasema tu kazi ya Mungu haina makosa. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa mbunge tuko pamoja naye na tunashukuru sana kwa hiki ambacho amekifanya kwa wafiwa, kwa kuweza kuwashika mkono.
Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.